Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu jioni hii hapa. Tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden anatarajia kuhutubia taifa. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuhutubia taifa usiku huu wa leo baada ya chama chake cha Demokrati kushindwa katika uchaguzi wa Jumanne ambapo Donald Trump alifanikiwa kurejea tena madarakani. Wanasema Biden anatarajiwa kutoa hotuba yake katika ikulu ya Marekani ambapo ataahidi kusaidia kipindi cha mpito kuanzia sasa hadi kuapishwa kwa Trump hapo Januari 20. Rais huyo ambaye mgombea wake Kamala Harris alibwagwa vibaya na Trump katika uchaguzi huo amewataka wanachama wa chama chake cha Democratic kuendelea kupigania kile ambacho wanakiamini, kinyume na Trump mwenyewe ambaye alikataa kukubali kushindwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2020 na matokeo yake wafuasi wake walisababisha vurugu katika majengo ya bunge mnamo Januari 6 mwaka wa 2021. Katika hotuba yake ya leo, Biden anatazamiwa kuzungumzia matokeo ya uchaguzi wa juzi pamoja na mwelekeo wa kipindi cha mpito kuelekea katika utawala mwingine wa Trump. Mustakabali pamoja na udhibiti wa baraza la wawakilishi la Marekani umegawanyika katika wingi wa uwakilishi wa Republican pamoja na Demokrati, lakini kufikia siku ya jana Jumatano, wa Republican walikuwa wameshinda katika udhibiti wa Seneti. Marekani pamoja na dunia kwa ujumla inakabiliwa na mabadiliko makubwa ya kisiasa baada ya ushindi wa kihistoria wa Trump. Kwa mujibu wa kura za maoni, wapiga kura wa Marekani waliunga mkono sera ya Trump na mlengo mkali wa kulia na kukataa rekodi ya Bwana Biden pamoja na Harris, hasa katika masuala ya uchumi pamoja na mfumuko wa bei. Kurudi madarakani kwa Trump kumebadili ajenda ya mkutano wa viongozi wa Ulaya. Rais wa Tume ya Ulaya ni miongoni mwa viongozi wa dunia ambao wanatarajiwa mabadiliko makubwa katika utawala wa Marekani. Kwa hivyo wanasema kutakuwa tukifanya kazi katika utawala mpya wa Trump kwa njia nzuri na kuangalia kile kilicho mbele yetu. Anasema nina uzoefu wa kufanya kazi na Trump alipokuwa madarakani mwanzoni. Kwa hivyo basi kuna mahala pa kuanzia, na nadhani muhimu sana ni kwamba tuchambue pamoja maslahi yetu ya pamoja na kuyafanyia kazi. Katika kuunda timu yake ya ndani ya ikulu ya Marekani, Trump anatarajiwa kumjumuisha bilionea pamoja na mmiliki wa mtandao wa kijamii Elon Musk na aliyekuwa ni mgombea binafsi katika uchaguzi wa juzi Robert F. Kennedy Jr. Trump ameahidi kufanya mabadiliko kuliko yaliyokuwa katika muhula wake wa kwanza na anaweza kuondosha sehemu kubwa na yale ambayo ameyafanya Bwana Biden. Huenda akaanza kusisitiza au kusitisha mabilioni ya dola za msaada wa kijeshi kwa vita vya Ukraine dhidi ya Urusi. Trump pia atarejea ikulu ya Marekani kama ni kiongozi ambaye amepinga dhana ya athari ya mabadiliko ya hali ya hewa, akiwa tayari kutengua sera ya ulinzi pamoja na mazingira. Hayo ni ya Marekani. Moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Australia, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepanga kupiga marufuku kuingia katika mitandao ya kijamii kwa watoto chini ya umri wa miaka 16. Serikali ya Australia imesema kwamba itaanzisha sheria ya kupiga marufuku watoto walio chini ya umri wa miaka 16 kuingia katika mitandao ya kijamii ambayo itakuwa mfano wa kuigwa duniani. Waziri Mkuu Antonio amesema sheria ambapo zimependekezwa zitakazowasilishwa bungeni wiki ijayo zinalenga kupunguza athari za mitandao ya kijamii ambayo inawapata watoto chini ya umri nchini Australia. Hii ni ya akina mama pamoja na akina baba wao kama mimi wana wasiwasi kuhusu usalama wa watoto wetu katika mitandao. Nataka familia za Australia zijue kwamba serikali inawaunga mkono. Ingawa maelezo mengi bado hayajajadiliwa, serikali imesema kwamba marufuku hiyo haitatumika kwa vijana ambao tayari wako katika mitandao ya kijamii. Tutoke Australia twende tukaangalie ambacho kinaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende paka pale Ghana ambapo tunaambia kwamba raia wa Ghana wamelalamika baada ya rais kuzindua sanamu lake mwenyewe. Rais wa Ghana ambaye amemaliza muda wake Nana Akufo-Addo anakabiliwa na mzozo katika mitandao ya kijamii baada ya kuzindua sanamu lake mwenyewe alipokuwa katika ziara katika ukanda wa magharibi mwa nchi hiyo. Sanamu hiyo imesimikwa kwa heshima ya mipango ya maendeleo ambayo rais huyo amesimama akiwa madarakani, Waziri Barris Massa amesema. Lakini watu wa Ghana wamekuwa wakidhihaki usimikwaji wake nje ya hospitali katika jiji la Sekondi, ambapo wanaiona kama ni njia ya kujifukuza. Watu katika ukanda wa magharibi wanastahili jambo bora zaidi ya maonyesho ya kujionyesha, mbunge wa upinzani Emmanuel Alambi alichapisha katika mtandao wake wa X. Rais huyo ambaye atang'atuka madarakani Januari baada ya mihula yake miwili madarakani amejigamba kuwa ametimiza 80% ya ahadi zake kwa Waghana. Alizindua sanamu hilo ambalo limewekwa mbele ya hospitali ya Elfa Nkwala katika jimbo la Sekondi siku ya jana Jumatano, wakati katika ziara yake ambayo amepewa jina la Safari ya Shukrani. Katika hafla hiyo, rais huyo ambaye amesimamia kanda ya magharibi aliangazia miradi kadhaa muhimu ambayo imeanzishwa chini ya rais. Lakini sanamu hiyo imezua wimbi la ukosoaji, huku baadhi ya Waghana wakihoji umuhimu wake katika miradi kadhaa muhimu ambayo bado haijakamilika. Na nchini Rwanda tunaambiwa kwamba Rwanda imetaka kuidhinisha uzazi wa mpango kuanzia umri wa miaka 15. Waziri wa afya wa Rwanda amewasilisha mswada ambao unalenga kuwaruhusu wasichana wenye umri wa miaka 15 na zaidi kupata huduma za afya ya uzazi, hasa uzazi wa mpango, ili kupunguza mimba ambazo hazitarajiwi. Sheria ambayo inadhibiti huduma za afya iliyowasilishwa bungeni siku ya Jumanne itajadiliwa na kupigiwa kura katika siku zijazo. Itakabiliana na sauti ambazo za watu ambao wanapinga mpango huo katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Kutofautiana kwa huduma za afya ya uzazi ikiwa ni pamoja na uzazi wa mpango kunasababisha viwango vya juu vya mimba zisizotarajiwa, Waziri wa Afya Sabin amesema wakati akiwasilisha mradi huo kwa wabunge. Watetezi wa mpango huo pia wanahoji kuwa sheria ya sasa inawabagua wasichana ambao wamebarehe kwa kuwanyima haki ya kufanya maamuzi kuhusu afya yao ya uzazi. Mnamo mwaka wa 2022 bunge lilikataa mpango kama huo. Hata hivyo, inabainisha kwamba mkurugenzi mtendaji katika shirika lisilo la kiserikali ambalo alishiriki katika kuandaa mswada huo, kwa bahati mbaya baadhi ya watu bado hawako wazi kwa wazo hilo. Mnamo mwaka wa 2022 bunge lilikataa mpango kama huo. Hata hivyo, inabainisha kwamba mkurugenzi mtendaji katika shirika lisilo la kiserikali ambalo alishiriki katika kuandaa mswada huo, kwa bahati mbaya baadhi ya watu bado hawako wazi kwa wazo hilo.